Lakini nataka niseme tena, hii fedha tumekopa kwa masharti nafuu. Kwa hiyo kama leo umekosa kuchangishwa, tunategemea utafanya kazi, ulipe tozo, ulipe kodi, ulipe ushuru ili tukusanye tupate kurudisha. Kwa maneno mengine, tunajenga madarasa haya kwa nguvu yetu, lakini tumemwambia mtu tukopeshe, tutakurudishia baadaye, lakini tunazozirudisha tumezichuma wenyewe. Kwa hiyo tunajenga madarasa kwa nguvu yetu, lakini tumepata mtu ametukopesha ili tujenge haraka, baadaye turudishe. Na sio madarasa peke yake, kote fedha itakako kwenda mpango ni huo. Kwa ndugu zangu, tutaendelea. Kakangu Laibwanani hapa amesema ugope kukopa kama mikopo yenyewe ndiyo hii. Na mimi nataka niwaahidi wa Tanzania, nitaangalia mikopo yenye unafuu kwa nchi yetu, inayoleta faida kwa nchi yetu, hiyo nitaichukua. Mikopo chechefu sitaichukua, lakini ile ambayo inaleta nafuu kwa nchi yetu, inatusogeza Watanzania, inaleta maendeleo, hiyo sitaogopa, nitaichukua. Ndugu zangu, kuna swala zima hapa la kufungua mkoa wa Arusha kibiashara baada ya Uviko 19. Moja la utalii nimeshalisema, lakini jengine kakangu Laibwanani amelisema vizuri kwamba ziara nilizokuwa nikifanya kwenye nchi jirani, madhumuni ilikuwa ni kuondosha, kama kulikuwa kuna vikwazo, ni kuondosha vikwazo vilivyokuwepo, ni kunyoosha njia ili wafanya biashara wetu waweze kuuza ndani, waweze kuuza nje. Tumeondosha vikwazo na nchi ya Kenya. Naambiwa biashara imekuwa zaidi mara 6 kuliko ilivyokuwa wakati wa vikwazo. Kwa hiyo tukizunguka hivi, msiseme mama anazunguka tu. Sitazunguka bila sababu. Nilishacheza vya kutosha kwenye nchi nyingi duniani. Sasa hivi kazi ni moja tu, kuzunguka kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Ndugu zangu, kuna kilio kikubwa cha barabara Arusha. Nami nataka nikubaliane nanyi, pamoja na kazi tunayoifanya ya kujenga barabara, lakini bado Arusha masuala ya barabara bado. Kuna maeneo mengi kuna barabara hazipitiki. Kila niliposimama kilio ni barabara. Nataka niwaambie kwamba tutakaa na uongozi wa mkoa tuangalie barabara zote za Arusha, tuone kipaumbele ni zipi, tuanze na hizo. Lakini kuna barabara za aina mbili, zile zitakazojengwa na TANROADS, lakini pia zile zitakazojengwa na TARURA. Tumeongeza kiasi kikubwa fedha kwa TARURA ili waweze kujenga kwa kiwango cha changarawe, barabara ipitike misimu yote wakati wote, na tuweze kutoa mazao ndani ya aliko na yaje sokoni. Kwa hiyo tutaangalia ni barabara zipi muhimu ndizo tutaanza nazo, lakini kazi ya kujenga mabarabara tulianza huko nyuma, kazi iendelee, tunaendelea na kujenga mabarabara. Lakini ndugu zangu, Arusha mlichelewa kwa sababu mlijichelewesha. Sasa Waswahili wanasema imani huzaa imani. Mmeonesha imani yenu, nasi tunarudisha imani kwenu. Kwa hiyo mabarabara ya Arusha tutakaa tuangalie wapi tuanze, na barabara zote zitakwenda kujengwa. Zile za lami zitapata lami, lakini za changarawe zitapata changarawe. Lengo letu ni kutoka kwanza kwenye mavumbi, halafu tuendelee. Lakini kipaumbele chetu haswa ni kuziunganisha wilaya na wilaya kwa barabara zinazopitika muda wote, pamoja na barabara zinazoleta mazao sokoni.